Sasa tunalipokea wazo hili kwamba tutaendelea kuchukua tahadhari, lakini tukijua Mungu upo, wewe ndio utatutetea.
Ni maombi yaliyogubikwa na hisia nzito za shukrani kwa waumini wa dini mbalimbali katika manispaa ya Sumbawanga, wakimshukuru Mungu kwa kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona.
Naamini sote katika ukumbi huu tuna lengo moja na tuna nia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa ya kutuondolea adui huyu Bwana Corona.
Tunapopata taarifa hii kwamba katika taifa letu na katika eneo letu la mkoa huu wa Rukwa maambukizi sasa tulikuwa na watu wawili wamepona, hatuna budi kumshukuru Mungu.
Akitoa shukrani za serikali kwa viongozi wa dini na watumishi wa afya, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Dr. Halfani Haule amesema viongozi hao wa dini wana jukumu kubwa la kuliombea taifa, huku mkurugenzi wa manispaa hiyo ndugu Jacob James Mtaritinya akikiri kuwa shughuli ya kuhudumia wagonjwa hao wawili wa COVID-19 haikuwa rahisi.
Kwa sasa kwenye mji wetu wa Sumbawanga hatuna mgonjwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru sana viongozi wa dini. Tunawashukuru sana watumishi wa idara ya afya, hasa kwenye ile timu, lakini kipekee sana wale ambao walikuwa wanawahudumia hao wagonjwa wawili.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kwa sisi watumishi shughuli tuliyokuwa nayo ya kuwahudumia haikuwa ndogo.
Baadhi ya waumini waliohudhuria ibada hiyo ya shukrani wamepongeza serikali jinsi inavyoshirikiana na viongozi wa dini katika kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19, huku wakiendelea kusisitiza kuendelea kuchukua tahadhari ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Ndio maana hata katika janga hili la ugonjwa huu wa korona, pamoja na maombi, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari zile muhimu ambazo tumekwisha kuelekezwa.
Shauri sana vijana wote kila mahali Tanzania tufanye kazi na huku tukichukua tahadhari, tukijua kabisa kwamba nchi yetu iko salama, Mungu anatuponya, lakini hawezi kutuponya kama sisi pia hatufanyi jitihada za kujiepusha na madhara.
Manispaa ya Sumbawanga inaendelea kupambana na maambukizi ya virusi vya korona kwa kutoa elimu kwa jamii na kuwezesha vifaa vya kujikinga na ugonjwa huu katika maeneo yaliyo na mikusanyiko ya watu kama vile masoko na maeneo ya kusafirishia abiria.